Sasa twende taratibu, tuangalie namna gani Masihi Yesu Kristo alizaliwa. Tufungue pamoja kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Naomba nisikilize kwa makini, mstari huu tutausoma siku zote katika ibada za Christmas na hatutachoka kusikiliza na kuelewa, kwa sababu ndio unatufanya tuwe na ibada siku ya leo. Luka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Maandiko yanasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni. Orodha ya nini? Orodha ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Naomba usikize kwa makini. Orodha ya nini? Majina ya watu wote ulimwenguni. Mstari wa pili. Orodha hiyo ndio ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mmoja mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem. Sikiza kwa makini. Kwa kuwa yeye ni mbali wa jamii ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Mstari wa 7, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Mstari wa 8, na katika nchi walikuwepo wachungaji wakikaa makondeni kulinda nchi, kulinda kundi lao kwa zamu ya usiku. Mstari wa 9, malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukang'aa pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Mstari wa 10, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha itakayokuwa kwa watu wote. Mstari wa 11, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana, ndiye Masihi Bwana. Na hii ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja nao malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa wote aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya, twendeni mpaka Bethlehem tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu, yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hiyo walivyoambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu aliyoweka yote akiyatafakari moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza na kumsifu kwa mambo yote aliyowajalia walioyasikia na kuyaona na walioambiwa. Mpendwa katika Bwana, leo ni tarehe 25 Disemba. Tuna ibada maalum ya kukumbuka juu ya kuzaliwa kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo Masihi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 umeweka vizuri zaidi. Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta Masihi, naye akaenda huku na huko na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Sikiza kwa makini. Kwa nini tunasherehekea Christmas? Kwa nini Yesu alizaliwa? Kwa nini tunasherehekea na furaha yetu ni nini? Kwa nini Ukristo umejengwa kwa Yesu kuzaliwa?
Wapendwa katika Bwana, naomba nitoe sababu 10 za msingi ambazo sio kumbukumbu katika moyo wako, kwa nini tunasherekea siku ya Christmas, kwa nini tunasherekea namna gani Yesu alivyozaliwa. Nimekwambia katika Warumi sura ya 10 mstari wa 38 inaongea kwa nini Yesu alizaliwa. Yesu wa Nazareth, Mungu alimtia mafuta Masihi, ndio maana anaitwa Masihi. Alafu anamalizia pale anasema kwamba ili kukomboa wewe kutoka kwenye mateso, maonevu, unyanyasaji wa shetani. Unyanyasaji katika maeneo gani? Nimekwambia maeneo makubwa mangapi? Matatu. Uchumi wako, afya yako na roho yako. Kwa Yesu alifanyika kuzaliwa ili aweze kuiponya roho yako. Kuiponya na nini? Dhambi. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 anasema tukisema hatujatenda dhambi twajifanya nini? Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu, yeye ni mwaminifu na wa haki na atuponya na dhambi zetu zote. Mpendwa katika Bwana, kama Yesu asingezaliwa, ukisoma katika historia ya kitabu hiki, ukitenda dhambi inabidi ukatoe adhabu, inabidi ukatoe ng'ombe wanne. Sasa hata ng'ombe mmoja una, ungeanzia wapi? Wengine wangechinjwa juu kwa juu. Lakini tukisema katika jina la Yesu, kama ulitenda dhambi, hata iwe mbaya kama damu, hata iwe chafu inanuka kama mavi, unasamehewa. Kwa Yesu alikuja ili tusamehewe dhambi, sio tu kusamehewa dhambi, pia upate ushindi juu ya dhambi. Vinginevyo shetani alikuwa ananyanyasa watu, anawaonea. Natambua kupitia dhambi ndio magonjwa yamekuja. Kwa hiyo ina maana Yesu pia alikuja kuondoa manyanyaso ya magonjwa. Leo na ujasiri naweza kumwita mtu hapa nikasema katika jina la Yesu ugonjwa toweka, na ugonjwa ukafanya nini? Ningepata wapi hizo nguvu kama sio Yesu kuja? Tungepata wapi ujasiri wa kuomba? Tungepata wapi? Ngoja nikwambie, watu wanaojua maeneo watu wanaokaa maeneo ya Zuzu, kuna washirikina wengi, kuna waganga wataalamu kiboko. Leo nikilala nyumbani nalala kama mtoto mdogo kwa sababu ya Yesu. Na wewe pia unalala kama mtoto. Hakuna mchawi anaweza kugusa kwangu. Hakuna mchawi anaweza kugusa mahali hapa. Anatupa wapi nguvu? Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya nani? Yesu. Kama angekuwa sio Yesu, leo tungekimbilia wapi sisi wengine? Tungeenda kwa mganga wapi Sumbawanga? Tungeenda kwa mganga wapi Tabora? Tungeenda kwa mganga wapi Kigoma? Lakini huyu mwanaume ambaye alizaliwa tarehe ya leo, tunakumbuka kuzaliwa kwake, ametupa ujasiri, ametupa ushindi, ametupa mamlaka. Leo tunasema kwa jina la Yesu wa Nazareti, mbingu zinasikia. Leo tunasema kwa jina la Yesu wa Nazareti, watu wanapona. Leo tunasema kwa jina la Yesu wa Nazareti, watu wanafufuka. Leo tunasema kwa jina la Yesu, mabubu wanasema. Leo tunasema kwa jina la Yesu, viziwi wanafanya nini?